Yeah, siku mbili tatu zilizopita Brother Calisah modeling kutoka TZ design kama alihiti sana na kutrend katika mitandao ya kijamii. Hiyo mara baada tu ya yeye alipopostiwa katika account ya Instagram au page ya Instagram ya mwanadada Vera Sidika kutoka nchi ya Kenya. So alionekana kama amepewa zawadi na ni zawadi ya gari ambalo gari limefungwa kabisa, ni jipya kabisa, bonge gari. So Calisah alitrendi sana na ikaonekana kama amefanya kazi fulani hivi ambayo imemfurahisha sana mwanadada Vera Sidika kiasi cha kwamba ameamua kumzawadia bonge gari. Alitrendi sana. Kama utabahatika kurudi kwenye posti ya mwanadada Vera Sidika mpaka sasa, na wasiwasi komenti zimeshafika hata kama 10,000 hivi, ambayo si kawaida kwa watu mashuhuri au famous wa East Africa. Tushazoea kwamba komenti zinakuwa 400 mia ngapi, lakini inaonekana ile picha ilikuwa gumzo na watu waliizungumzia sana, maana yake ili kick ilileta trend. Lakini kuthibitisha hicho kitu ni kwamba tumekuja kugundua kwamba ni kiki baada tu ya Vera Sidika kuachia kupublish video yake ambayo inatambulika kwa jina la Nalia. Ni video ameitoa Vera Sidika inaitwa Nalia. So ni video ambayo ina portray maisha yake before yeye na mpenzi wake mara ya kwanza, msanii kutoka nchini Kenya, yeah, ambaye anatambulikana kwa jina la Otile Brown. So ametoa siri nzito sana humo ndani akizungumzia maisha ya mapenzi, akizungumzia mambo yalikuwa yanamsibu katika maisha ya mapenzi na mpenzi wake Otile Brown. So kumbe Calisah amecheza husika tu, amecheza pati yake, ina maana amefanya kazi ya modeling na sio kama tulivyokuwa tunafikiri mara ya kwanza. Hivyo basi Calisah amecheza nafasi ya Otile Brown kipindi hicho. So inavyoonyesha ni kwamba mwanadada Vera Sidika alikuwa anajitoa kwa hali na mali, alikuwa anajitoa kihuduma kumhudumia Otile Brown, kumsaidia katika changamoto, mambo hapa na pale. Lakini amezungumzia kuhusu michepuko, ni namna gani alikuwa anamuumiza kimapenzi, alikuwa anachepuka, alikuwa na michepuko mbalimbali. Hivyo basi ni kawaida katika mahusiano kunakuwa na vita hapa na pale, lakini the way alivyoelezea katika huo wimbo, kama utakuwa umebahatika kusikiliza mpenzi mtazamaji wa J Entertainment, utakubaliana na mimi. Lakini kama utakuwa hujausikiliza bado, nenda kwenye account ya dada Vera Sidika katika YouTube utaupata huo wimbo. So ameelezea vitu vingi sana alivyokuwa anaumizwa kimapenzi.